Naam, polisi katika eneo la Likuyani kwenye kaunti ya Kakamega wanachunguza kisa ambapo mwanamume mmoja anadaiwa kumuua kakae baada ya kuzozania ugali. Kulingana na ndugu yake Peter Lukala, Michael Lukala na Ruben Lukala walikuwa wakichimba kisima katika kijiji jirani ambapo mzozo huo uliendelea. Ruben anadaiwa kumpiga kwa shoka na kumuua Michael. Kamanda wa polisi wa Likuyani Peter Omondi amethibitisha kwamba mshukiwa anazuiliwa huku uchunguzi ukianzishwa mara moja.
Sasa walianza kupigania pale nje, wakakimbishana kutoka nje wakaingia kwa nyumba. Sasa ikafanyika kwa nyumba ndani hiyo mambo yote.
Nanyongana hapo hivi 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 hivi, mnakamatana hapo hivi, mnapika nduru, woi, hakuna mtu naangalia, naangalia huko hakuna mtu, anafungia minje, eh? Kitu nafunika mitu nafungia nje. Hii kitu gani watu naleta kitu gani? Kwa na kitamaliza kitambo, huyu akifika hata nduru kilia.
Ni vizuri mandugu wakisha kaa pamoja wawe na ushauri, waweze kushauriana, na pia mambo ingine kama ya kinyumbani hii waweze kukaa pamoja kama jamii, waone kama wanaweza kusolve mambo yao ya kibinafsi. Mambo kama hii ya chakula, mambo kama ingine hii haistahili hata ndugu kupigana kwamba kuona kwamba mwingine ameua ndugu yake kwa sababu ya chakula. Na ni pia ni vibaya mandugu hawa watatu kuishi nyumba moja. Watu ambao wako zaidi ya miaka 40 kuishi nyumba moja pia ni hatari, sababu hujui ni nini itatokea baadaye.
Naam, kwingineko ni kwamba